Nizungumze la bodi. Jana kwenye baraza tuliliona hili, na ndio maana tumesema tunataka tuwe Tomaso, twende tukaone shamba. Na mimi nataka niwaondoe hofu wana wa Esilalei, wana wa Oltukai. Sisi ni viongozi wenu mliotuchagua ninyi, mmetupa dhamana ya kusimamia wilaya hii. Kwa hiyo jambo lolote lililoko kwenye wilaya tutasimamia kwa pamoja. Tunaendelea kuheshimu maelekezo ya wenzetu waliopita kwamba shamba hili liwe kwa manufaa ya vijiji viwili vya Oltukai na Esilalei, na sisi baraza la madiwani bado tunaendelea kuheshimu hivyo mpaka vinginevyo serikali itakavyosema. Kwa hiyo muondoe hofu.
Kwa kweli eneo hili ni very potential kwa halmashauri yenu. Tusipokaa sisi halmashauri tukaweka mikakati, tukapata mwekezaji mzuri akaweza kuendesha hii ili na sisi tuweze kupata pesa, mimi nafikiri kwa kusema kweli itakuwa ni ngumu. Mtakuwa hivi vihela vya kuulizana ni vidogo sana. Tungekuwa tunaweza kukusanya hela hapa. Bedding fee tu, sio hata zile za nani za tawa. Ile bedding fee tu ya kwenu ya council ni hela ya kutosha kabisa. Hapo ukipata wageni 1000 kwa mwezi, si mnapata hela ya kwenu ya kutosha kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ndio la kufanya kazi, tutoe maamuzi haraka, tupate bodi haraka, tuweke mwekezaji haraka, na sio tuweke camp tu hii ya hema kama hoteli. Tuweke na campsites, watu wakija anaweza akapiga hema akaacha dola pale. Hizo dola zinakwenda, mbona ndani ya TANAPA wanaacha, Ngorongoro Conservation wanaacha, sisi ndio tunashindwa kuweka hapa. Na mnajua watu wengi sana wanapita hapa kwenda Tarangire. Wakipita kwenda Tarangire wanataka kusniki kuingia. Sasa hatuwezi kuwazuia kwa sababu hatuwezi kuwakaribisha kwa sababu hatuna utaratibu. Lakini tukishaweka utaratibu, mtu anataka kuingia, unamwambia cha mbele nipe dola 20. Hiyo 20 leo, kesho na kesho kutwa inakuwa 200, 200 inakuwa 300, 300 inakuwa 1000.
Na mmesikia mimi najua tunakuwa maskini kwa sababu ya umaskini ya kifikira, sio kijambo lingine. Yaani wataalamu wenzetu wanaohusika na mambo utalii, wataalamu wenzetu wanaojua haya, hawatu advance sisi kama viongozi kwamba tunafikiri tukifanya leo, hebu ona ile eneo tuliokaa pale juu tumekula chakula, hatukutaka kuondoka. Kwa nini? Ni eneo ambalo unajivutia kuendelea kuwepo. Sasa kina wataalamu kama kina Mwanga wanakaa tu wanataka tuone tumepima viwanja, tugombanie viwanja, sijui mipaka, tufanye nini, lakini vitu kama hivi potential, eneo zuri tukiwekeza tena migogoro hamna. Hivi ukimwambia mtu weka kempo hapa laza wageni utulipe sisi dola 500, dola 200, hivi sisi tunakusanya lot of money. Kwa hiyo nafikiri tumeona kitu ili tunapokwenda kukaa kuzungumza kwenye kikao sasa tunafanya maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi.
Jambo liharakishwe, ule mkataba kama ikiwezekana usainiwe mapema, kwa sababu ili pori au shamba imekaa muda mrefu sana. Mimi toka nifike hapa takriban miaka 11 halina mpango kabambe wa uendelezaji, tunaita General Management Plan, hakuna. Lakini tulianza kasi, alianza kazi nzuri sana na AWF. Sasa tumeenda hapo nyuma kidogo ikatokea mgogoro. Sasa kwa sasa hivi, kwa sababu tumeenda vizuri, naona mwelekeo ni vizuri, iharakishwe. Na kitu cha kwanza, wala isiwe kuandika sijui kupitisha kwenye nini, tutengeneze ule mpango ambao natumaini tumeshatengeneza karibu 80%. Tukamilishe ile General Management Plan, ndio itajibu haya maswali yote na comment zote za mwenyekiti zitajibiwa kwenye ile document.
Kiti, kwanza mimi nikupongeze pamoja na timu nzima ya baraza letu la madiwani pamoja na wataalam kuona kwamba ni muhimu kutembelea eneo hili muhimu sana la shamba la Manyara Ranch lililopo katika kata ya Esilalei, ambaye ni ardhi ya vijiji viwili Esilalei na Oltukai. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina mengi ya kusema kwa sababu meneja ameeleza katika hayo machache au mengi aliyoyasema ndio jinsi ilivyo shamba hili. Kwa hiyo niseme tu, ndugu waheshimiwa madiwani, karibuni Esilalei, karibuni shamba la Manyara Ranch. Leo mtaliona jinsi ilivyo, ni nzuri.
Kwa majina mimi naitwa Runda Kilusu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Oltukai. Kweli tunawashukuru sana kwa kutembelea shamba letu, tunawakaribisha. Imekuwa ni kama desturi yetu, wageni wakubwa sana wameshatembelea ranchi hii.
Kwa hiyo na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na Mheshimiwa Mkurugenzi kutembelea na watu wako ni jambo la furaha. Tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha, karibuni sana.